Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, bila shaka kupitia YouTube channel yetu hapa tumekuletea taarifa ya kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM pale kwenye kipindi cha Jahazi, Gardner G Habash, ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete, Dar es Salaam, Tanzania. Na hiyo imekuwa ni taarifa ambayo imegusa watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunaona kwenye ukurasa wa Clouds Media Group ambao wamechapisha taarifa hiyo, nao kuna comment za watu maarufu, lakini baada ya hapo tumeona pia watu mbalimbali maarufu wamekuwa wakishiriki kuweka machapisho kadri muda unavyozidi kwenda kwa ajili ya kukumbuka kile ambacho alikitoa Gardner katika uhai wake. Nikukumbushe tu kwamba Gardner amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamedumu kwenye tasnia kwa muda mrefu, lakini pia amekuwa ni mtu mwenye hamasa kubwa kwa watu wengi ikiwemo watangazaji, lakini pia media zimekuwa zikimtizama kama kioo cha wale watangazaji wa vipindi vya jioni ambavyo vinagusa maslahi ya jamii pia. Lakini pia mbali na hapo tuliona akitalakiana, wakipeana taraka na aliyekuwa mke wake JD, na kwa kipindi cha muda mrefu alikuwa haongei, lakini hivi karibuni tukaona wapo pamoja, na ilifika hatua ambapo kwenye kipindi cha Clouds hicho cha Jahazi, JD alimpelekea zawadi wazi wazi ya viatu na vitu kama hivyo, akafanya kipindi na wakakutana pamoja. Hii ilikuwa ni nyakati nzuri sana kuwaona wawili hao pamoja tena. Sasa ninakupitisha hapa kwenye comment mbalimbali za watu maarufu, lakini pia machapisho kadhaa ya watu maarufu kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, kwani wengine bado wanaendelea kuchapisha. Lakini pia upande wa mtoto wake Malkia Karen tunaona ukurasa wake upo kimya, kwa sababu huenda si rahisi kulipokea hili kwa haraka na kuweza kuja mitandaoni, kwani alikuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na baba yake, lakini pia baba yake alionyesha upendo mkubwa sana kwa mwanaye pia mjukuu wake ambaye ni mtoto wa Malkia Karen. Mara nyingi walikuwa wapo pamoja. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya E-Media Group, yani ya EFM pamoja na TVE Tanzania, naye ameweka chapisho kwa ajili ya Gardner ama kapteni huyo, ambapo yeye ameandika: nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kaka yangu Gardner G Habash, ama kapteni kwenye mabano akaweka pale. Anasema tunatambua na tunathamini mchango wake kwenye tasnia hii. Kwenye miaka 10 ya EFM Tanzania kuna mchango wake mkubwa wakati ule akiendesha kipindi cha Ubaoni. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Natoa pole kwa familia, Clouds Media Group, ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu mzito. Huo ni ujumbe wa Majizo huyu ama Francis Caesar ambaye ni mkurugenzi wa EFM pamoja na TV Tanzania. Yeye amemkumbuka kulingana na mchango pia wa miaka 10 hii ya EFM. Gardner G Habash naye amewahi kutoa mchango wake akiwa kwenye kipindi cha Ubaoni. Lakini vile vile kuna kurasa mbalimbali ambazo zimemposti. Kuna Mwijaku huyu ambaye pia ni mfanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group, yeye ameweka naye chapisho lake pale akisema kifo huacha maumivu ya moyo ambayo hakuna binadamu anayeweza kuponya, na upendo huacha kumbukumbu ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuiba. Gardner G Habash, nothing lasts forever. RIP Captain, nimejifunza upendo kwako. Akaongeza tena RIP. Hivyo ndivyo Mwijaku yeye alivyotoa salamu zake kwa msiba huo wa mtangazaji mkongwe huyu wa Manguli kwenye tasnia ya habari nchini Tanzania. Lakini pia msanii Dulla Makabila naye aliposti hapo picha yake, lakini vile vile akaposti moja kati ya clip ambayo inamuonyesha Gardner hapo akiwa kwenye majukumu yake ya kazi. Akasema marehemu Gardner aliwahi kusema mwaka 2024 akiuangalia anasikia raha, anatamani ajue kuna nini, kumbe ndio mwaka ambao anaondoka duniani. Inaumiza sana. Rest in peace kaka yangu, Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi. Da, hii clip imeniumiza sana. Yani kama alijua vile kama mwisho wake umefika, inaumiza sana. Hiyo ni comment ya Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na nyota mbalimbali ama mastaa mbalimbali wamezidi kuweka maoni yao, wamezidi kutoa salamu za pole. Lakini pia kwenye ukurasa wa comment wa Clouds Media Group tunaona Kuna machapisho mengi, wasanii kama Mario ya Haji Manara, wasanii kama Nedy Music huyu, wote wanashusha komenti zao hapo kutuma salamu za pole kwa msiba huo. Mimi ni Meki Mchane, tutaendelea kukupa ripoti mbalimbali kulingana na taarifa ambazo tutakuwa tukizipata kuhusiana na msiba huo. Asante, endelea kuwa nasi hapa PMTV Tanzania.